Mkoa kupitia halmashauri zake umetenga jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 1,081,516,925 kwa ajili ya kipindi cha mwaka 2023 2024 kwa ajili ya kuwezesha wananchi kupitia mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum kuendeleza biashara zao. Ninaamini dirisha la mikopo linakwenda kufunguliwa hivi karibuni ili kuwapa wanavikundi fursa ya kukopa kwa ajili ya kuendeleza biashara zao. Hii ni njia nyingine ambayo Mheshimiwa Rais kupitia halmashauri zake amekuwa akifanya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuempower, kuimarisha uchumi kwa haya makundi maalum. Kwa kipindi
Bengi Isa ni katibu mtendaji Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Leo tupo hapa Rukwa kwa ajili ya kuzindua, kuitambulisha programu ya Imarisha Uchumi na Mama Samia IMASA. Tumefanya mkutano hapo na viongozi na tumefanya mazungumzo mazuri, na baadaye tutafanya mkutano na wananchi. Na tumeona mwitikio ni mkubwa hapa Rukwa. Mkoa wa Rukwa ni mkoa wa kilimo kwa kiasi kikubwa, kwa zaidi ya 90%, na ni mkoa ambao ni katika mikoa michache ambayo inalisha Tanzania na Rukwa ni mmojawapo. Kwa hivyo vipaumbele, programu ya Imarisha Uchumi na Mama Samia lengo lake kubwa ni kuwasaidia wananchi kwenye shughuli zao za kiuchumi waweze kupiga hatua kwa kuangalia mambo gani ambayo wanahitaji kuwa nayo, wasaidiwe nini, mitaji, ujuzi na vitu kama hivyo. Lakini tunafahamu kabisa pia serikali kama serikali tayari ina programu nyingi za uwezeshaji wananchi kiuchumi, nazo zitaboreshwa ili ziweze kuwasaidia, ikiwemo mifuko ambayo inatoa mikopo, ikiwemo masuala ya ununuzi wa manunuzi ya umma ambayo tumesema 30% iende kwenye wanawake na makundi maalum, lakini vile vile yakiwepo majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Hizi zote, haya yote yataangaliwa kwa ukaribu kwenye programu ya IMASA ili kuwasaidia makundi haya waweze kupiga hatua kwenye uchumi wao. Hii programu ya IMASA katika kila mkoa itasimamiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa wa Rukwa atakuwa ana jukumu la kuhakikisha programu hii inatekelezwa na inafanikiwa. Tutawatengenezea viashiria vya kujipima na sisi pia kuweza kuwapima. Sisi kama Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ni taasisi ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na jukumu letu kubwa kwa kweli ni kusimamia utekelezaji wa shughuli za serikali na hasa sisi kwenye swala la uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Kwa hiyo tutahakikisha tunatengeneza muundo mzuri wa ufuatiliaji na tathmini, na vile vile tutakuwa tunawapima na kila mwaka wataona matokeo ya mikoa gani ambayo inafanya vizuri.
Programu hii itawasaidia wananchi kiuchumi kwa sababu kupitia programu hii wananchi watapata nafasi ya kupata fursa mbalimbali zitakazoletwa au kutambulishwa kupitia programu hii. Lakini sambamba na hilo, kuna wananchi walikuwa wanahisi kwamba wakifanya jambo lao halitoweza kufanyika, lakini kutegemeana na programu hii na inasimamiwa na mama, itawapa watu uthubutu wa kujaribu, kwani kile watakachokifanya wataona kina uhakika na kitaleta mafanikio kwao. Kwa mfano, kupitia hii vikundi vya wanawake, mikopo ya 10% inayotolewa na halmashauri itakapotangazwa kwenye halmashauri husika, wanawake wataweza kutumia fursa hizo kuomba mikopo na kuendesha shughuli zao za biashara ambazo zitawaingizia kipato.